Baada ya double trending kwa siku kadhaa, Harmonize ameweka rekodi nyingine tena. Nataka kufahamu ni rekodi gani hii? Kaa hapa kupitia Daily Dose ya SamMisago TV niweze kukufahamisha zaidi. Hii ni Daily Dose kama ambavyo nimekuambia, na inapewa nguvu ya kutosha na DStv ambao wao wanakuambia tia kitu upate vitus, lakini MBet pia ambao wao ni nyumba ya mabingwa. Mimi naitwa Philbert. Ni siku kadhaa nyimbo ya Harmonize Hainishtui pamoja na Tepete zimekaa kwenye trend zikiwa zinafuatana, na hii ni rekodi ambayo aliweka Harmonize kwa kukaa pale kwa muda kadhaa. Kama ambavyo unafahamu, Harmonize mtaani sasa hivi ana wimbo wake mpya unafahamika kama Hujanikomoa, na wimbo huu hapa umekaa kwenye maadhi ya muziki wa Singeli kwa namna ambavyo yeye mwenyewe ameupresent. Ni muziki ambao wa kuchezeka, muziki wa mtaani fulani hivi sana, na tukaiona kwa ukubwa sana. Sasa hivi iko namba 1 on trend. So Harmonize baada ya kutrend huku ametupostia screenshot ya video clip hiyo kutokea YouTube ikiwa ina trend namba 1 pale, na amesindikiza na ujumbe mkubwa sana. Washikaji kibao mnabidi kufahamu nini ambacho Harmonize amekisema. So kwenye picha hiyo hapo Harmonize ameusindikiza na ujumbe huu hapa. Juzi wakati naitoa hii ngoma niliandika I'm taking this sound to the world. Nilisikitishwa na media fulani ambayo walipindisha kauli yangu ili nionekane kama neno fulani vila kejeli kwa waimba Singeli. Binafsi sikupendezwa kabisa. Ukiniuliza kwa nini niliandika hivyo, nitakujibu kwamba namba 1, natambua heshima na support thamani ninayopewa na wananchi. Namba 2, najijua nikiamua kusimamia swala langu. Yaani ikiwa ni wimbo, fujo lake linakuwa kubwa mpaka asiyejua Kiswahili atatamani ajue tu hata kiitikio. Namba 3, nilijua thamani ninayoenda kuiongeza katika muziki huu wa Singeli. Baada tu ya ngoma yangu kutoka, namaanisha tegemea Singeli nyingi kutoka kwa wasanii wengine. Mfano ulio hai, tangu huu mwaka muziki wa Singeli uanze, hakuna ngoma iliyoshika namba 1 on trending. Hii ni kuupa muziki thamani. Asante sana kwa Team Konde Boy, namaanisha wanajeshi wote mtaani kwa kusimama na mimi. Huo ndio ulikuwa mwisho wa ujumbe mrefu sana wa Harmonize, kisha akaweka hashtag Singeli to the world, love kwa wanangu, akamtagi mzee wa Bwax, Manifongo, Sholo Mwamba, alafu akaandika RIP Omari, Omari, RIP Dogo Mfaume. Huo ulikuwa ujumbe mrefu wa Harmonize mara baada ya wimbo wake wa Hujanikomoa. Ni wimbo wenye maadhi ya Singeli ku trend namba 1, na Harmonize ametusanua pia kibongo bongo. Hakuna muziki wa Singeli, wimbo wa Singeli ambao uliwahi kushika namba 1. So Harmonize anazidi kutamba, amezidi kujipiga kifua kwamba ameupeleka muziki wa Singeli duniani, na pia kuna mategemeo makubwa ya featuring za Harmonize na wasanii wa Singeli ili kuzidi kuona muziki wa Singeli unazidi kwenda mbali zaidi. Unafuatilia muziki wa Singeli pia, ungetamani kuiona kolabo ya Harmonize na msanii gani wa Singeli maarufu sasa hivi? Dondosha comment yako hapo, ni kaka yetu Meja Kunta au ni nani? Niachie comment yako, mimi nitaicheki na kupitia kama kawaida nimekusanua kupitia Daily Dose ya SamMisago TV. Nguvu ya kutosha nimekwambia inatoka kwa DStv, wanakuambia tia kitu upate vitu. Sasa hivi unaweza kujiunga na kifurushi cha DStv na ukaongezewa kifurushi cha juu zaidi. Jiunge na kifurushi cha bomba, utapewa kifurushi cha family na kifurushi kingine cha juu zaidi na cha juu zaidi kuweza kuzienjoy local channel ukiwa na familia yako na mengine mengi ukiwa na DStv. Tia kitu upate vitu. MBet pia kwa ukubwa sana ni nyumba ya mabingwa, unaweza kubashiri sasa hivi na ukashinda pesa nyingi sana kutoka nao pia kwenye Daily Dose.